Ya wakati wa mwisho. Na anasema aliona malaika ameshuka. Malaika huyu alikuwa na mamlaka kuu. Kumbuka matukio haya yanatokea wakati ambapo ujumbe wa malaika watatu ukisambaa katika dunia. Ndipo Yohana anaonyesha njozi ya kwamba alionekana malaika mwingine katika mbingu, na anasema malaika huyu alikuwa na mamlaka kuu. Injili ya Mungu ni injili yenye mamlaka. Haleluya. Haleluya. Injili ya Mungu ni injili yenye mamlaka. Tunapaswa kuitangaza kwa ujasiri kwa sababu tunatangaza injili yenye mamlaka kuu. Haleluya.
Amen.
Hatuna haja ya kuwa na hofu. Peleka injili kwa ujasiri kwa sababu ina mamlaka kuu kutoka kwa yeye mzee wa siku, yeye aliyeumba mbingu na nchi. Haleluya. Hivi huwezi ujisikii fahari kutembea na aliyeumba mbingu na nchi? Kwa hiyo alikuwa ana ujumbe wenye mamlaka, na anasema nchi ikaangazwa kwa utukufu wake, dunia ikaangazwa kwa utukufu wake. Malaika huyu alikuja kukazia wakati ambapo ujumbe wa malaika watatu unapoendelea kuhubiriwa. Huyu malaika alikuja kutia nguvu na alikuja kuongeza uwezo, na anasema nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Malaika akalia kwa sauti kuu, umeanguka, umeanguka Babeli. Babeli, mfumo wa dini ya uongo unatangazwa kwamba umeanguka, na anasema umekuwa ngome ya kila roho mchafu, umekuwa ngome ya kila ndege mchafu. Unajua tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanasema Yesu alipokufa alitakasa vitu vyote, lakini kitabu cha Ufunuo kinatuonyesha kwamba wapo ndege wachafu ambao hawafai pia. Kwa hiyo anasema umekuwa ngome ya kila ndege mchafu, lakini pia umekuwa ngome ya maskani ya mashetani. Babeli umeanguka. Na ukisoma mstari wa 4 ndipo anasema kwamba nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Huu ni ujumbe ambao tunapaswa kutoa kwa nguvu kubwa. Tokeni kwake, tokeni Babeli, msishiriki dhambi zake. Ndugu zangu wapendwa, onyo kubwa zito la ujumbe wa mwisho linaonya dunia itoke Babeli, lakini pia linaonya dunia isishiriki dhambi zake. Huu ni ujumbe wa matengenezo ndani ya kanisa, lakini pia ni ujumbe wa matengenezo ya watu wote ambao wanaishi katika ulimwengu. Msishiriki dhambi zake. Tangazo hili linatolewa kwa ujasiri mkubwa na linarudiwa baada ya kutoka kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 8 ambapo panaelezwa juu ya anguko la Babeli. Lakini pia hapa inaelezwa hali ya kutisha. Watu kwa sababu ya kukataa ukweli wanakwenda katika maangamizi ya kutisha. Lakini pia ni hatari pia hata kwa watu ambao wanaonekana kana kwamba wanamtumikia Mungu, lakini maisha yao hayajabadilishwa. Na ndio maana onyo linatolewa, msishiriki dhambi zake. Unaweza ukawa upo kwenye kanisa la Mungu, lakini bado unashiriki dhambi za Babeli. Bado tamaa yako ipo katika mambo ya ulimwengu. Anasema msishiriki dhambi zake. Wako watu wengi ambao wana jina la dini na Imekuwa kama sehemu ya kufunika maovu yao. Hawana mabadiliko. Hawa hawana tofauti na wale ambao wako katika Babeli. Wako watu wana dini ya mazoea, hawana muda wa kusoma neno, hawana muda wa maombi, hawana muda wa kumtafuta Mungu kwa bidii, hawana muda ya kuwapelekea wengine ujumbe wa kweli. Hawa pia hawana tofauti na wale walioko Babeli. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba pamoja na hayo bado Babeli ina watu wa Mungu, bado ina watu wa Mungu. Kwa hivyo tunapaswa kwenda kuwapelekea ujumbe, na anasema lazima watolewe humo haraka kabla hukumu haijaijia Babeli pamoja na dunia. Nani wa kuwatoa? Ni mimi nawe tunapopaswa kuharakisha kupeleka ujumbe, kuharakisha kwenda kuwapelekea maonyo ili wageuke warudi kumtumikia yeye aliyeumba mbingu na nchi. Haleluya! Tunapaswa kuwaelekeza ukweli. Wito unasikika ya kwamba tokeni kwake enyi watu wangu. Ujumbe huu sio kwamba malaika atashuka kutoka mbinguni aje awaambie watu kwamba tokeni kwake. La, malaika hawa wanawakilisha na wajumbe ambao ni watumishi wa Mungu ambao wanaishi wakati wa mwisho. Hawa watakuwa wanatoa maonyo, wanatoa maelekezo ili kuweza kuwarudisha watu katika kumwabudu yeye aliyeumba mbingu na nchi. Sasa maandiko matakatifu yanatoa maelekezo mazuri ya kwamba ulimwengu huu unakusanywa pamoja na unakusanywa pamoja katika kwenda kwenye uasi mkubwa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari ule wa 16, Ufunuo 13 na ule mstari wa 16. Maandiko yanasema watu wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru na watumwa, watakusanywa. Watu wote, matajiri wanakusanywa, maskini wanakusanywa, watu wakubwa wanakusanywa, wadogo wanakusanywa, watu wote watakusanywa kwa ajili ya kuandaliwa kupokea alama ya mnyama. Na unabii unasema kwamba watalazimishwa wapate mpango wa kanisa. Babeli inapotengeneza ibada yake itakuja kulazimisha watu wapate mpango wa kanisa, na anasema mpango huo sio mwingine isipokuwa ni Sabato bandia, ibada ya Jumapili. Hiyo ndio alama yake mnyama. Hiyo ndio 666 chapa ya mnyama. Unajua sisi kama Waadventista tunapaswa kuelewa vizuri haya mambo. Leo kumekuwa na mafundisho potofu mengi. Yaani watu wamekuwa wakisema kwamba alama ya mnyama au pengine 666 ni tu vitu ambavyo watu wanachomekwa sijui kwenye mili, sijui tu nini. Mara wengine wanasema kwamba ni fedha. Lakini unabii na maandiko vinaeleza vizuri ya kwamba alama ya mnyama ni ibada ya Jumapili. Kwa hiyo lazima usimame katika kweli. Lazima uwaelekeze watu ya kwamba hii ndiyo ibada ambayo ipo kinyume na maagizo ya Mungu, na watu wanaitwa watoke huko. Na anasema wote ambao watakataa kufuata amri hiyo, mwishoni watastahili kuuawa na wengine watastahili kukatwa vipande vipande ili waweze kuabudu alama ya mnyama. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba tukiwa tunaendelea kuishi katika ulimwengu huu, tunapaswa kutambua ya kwamba mnyama anaendelea kuandaa sanamu yake, na kwa kasi kubwa, na muda sio mrefu mbele yetu inakwenda kutangazwa.
Juzi hapa kwenye Umoja wa Mataifa inaonekana wanajadili namna ya kuifanya dunia iweze kuwa salama, kwamba kuna msukumo wa kuweka ibada moja, dini moja. Misukumo ni mikubwa mno, mikakati ni mikubwa mno, lakini jambo la kushangaza ni kwamba wengi tunaonekana kwamba tupo tupo tu, kwamba hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo mikakati inapangwa, inaendelea kwa kasi kubwa, na unabii unakwenda kutimia kwa kasi kubwa. Ufunuo 14 mstari wa 9 na wa 10. Ufunuo 14 mstari wa 9 na wa 10 anasema, mtu yoyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Anatoa onyo kwamba yeyote ambaye ataipokea hiyo alama hatakuwa salama katika maisha yake. Atapokea ghadhabu kali ambayo anasema kwamba imetengenezwa pasipo kuchanganywa.